Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, sakata la Harmonize pamoja na Sallam SK, bifu lile ambalo lilionekana kama kukua kubwa siku ya msiba linazidi kuongelewa na watu tofauti tofauti. Tumemwona Mwijaku ambapo yeye aliweza kuwalaumu wote kwamba Harmonize pamoja na Sallam SK inabidi wafanye kitu kwa marehemu.
Ya kweli. Ya kweli, waombe msamaha, maana mmeenda msibani, alafu nyewe mnaanza kuonyesha ugomvi wenu wa zamani, mnaanzisha kwenye msiba pale, mnaenda kumwaga ndugu yenu, rafiki yenu, alafu mnafika pale kwenye msiba inakuwa tena sehemu ya kuonyesha tena chuki mlizonazo.
Unaona? Yeah.
Kwa hiyo inabidi muombe msamaha kwa marehemu wote.
Wote wawili.
Kwa hiyo sasa sijui kama naomba msamaha, unajua.
Manake Mwijaku kwa haraka haraka ni kwamba yeye alikuwa hana mwenye kosa.
Yeah.
Alikuwa ni kwamba Harmonize pamoja na Sallam SK, yani manake hakusimama upande wa mtu. Kwamba bwana mimi nisimame labda upande wa Harmonize kwa sababu ninamkubali, au nisimame upande sijui wa Sallam SK.
Yeah.
No, yeye alisimama katikati na akasema wote mmefanya makosa.
Makosa.
Unaona eh? Huyu alikuwa ni Mwijaku. Sasa hivi bwana, video ambayo inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo kaweza kuiposti H Baba kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa of course hii video imezua gumzo sana na watu baadhi wameweza kufunguka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hiki kitu ambacho H Baba akaweza kukifanya. Ukiangalia H Baba ni kwamba kwanza anaonyesha kwa vitendo kwamba inavyoonekana Sallam SK alikuwa na chuki ya muda mrefu.
Kweli.
Kwamba alikuwa anamchukia Harmonize kwa muda mrefu sana. Unaona eh? Na akaeleza pale mambo baadhi baadhi na nini. Tumsikilize hapo H Baba alafu tuje tuangalie watu walisemaje baada ya H Baba kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Leo sitaki Konde nisalimie kabisa. Sitaki kabisa. Anambizia hapo. Alipomwona, yani alipomwona Konde kasogea, tukasogeza mkono. Hata kumpa akasita. Katutia hasara sana huyo. Unaona hiyo? Katutia hasara sana. Yaani tukia kuondoka, hakosei. Hajatoa wimbo hata mmoja mbovu. Kila ngoma hiti. Mwache ende zake. No. Dogo huyu bwana huyu. Ana nyota kali sana. Da. Kasababisha watu sasa hivi njaa tu. Njaa. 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 Jikubali mzee. Mimi na hali yangu hapa sina kitu, hali yangu mbaya, lakini enjoy to life. Sinaga kitu, mimi nimechoka lakini na enjoy life. Chiba ba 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 ba. Chiba.
Sasa kama ambavyo umemsikia hapo H Baba, I say H Baba manake anafunguka kwamba kama ambavyo alisema Sallam SK baada ya kumuona Harmonize anakuja akajifanya yuko busy.
Yeah. Yuko busy na simu. Akawa yani ameshajua kwa sababu alikuwa unajua bana yule aliingia, unajua hata kama umekaa sehemu mkiona watu wanaingia lazima utaangalia kwa nani anaingia. Na afu unajua ukija tension ambayo alichukua na nili Harmonize ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu watu ni msanii mkubwa kwanza, lazima kuna watu wanaweza kuongea Harmonize hapo anaingia, Harmonize kaingia, Harmonize kaingia.
Harmonize. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna yeye alimuona kabisa hapo Harmonize anakuja, hapa akasema sasa ngoja hapo ni busy.
Yeah.
Akawa busy na simu, akawa minama na yuko busy na simu. Na Baba anasema bana kwamba alikuwa anawaza kwanza umenisababishia losi, kwamba toka umeondoka tu hatupati hela na simu toka umeondoka wewe, yani muziki yako hujai kufeli, yani muziki yako unatoa, muziki yako ni mikali, yani unajua ule unafiki fulani ambao ana Baba ameamua kuyaongea maneno, ameongea maneno mengi sana.
Hujawahi kuachia ngoma mbovu.
Akamwambia, lakini anamwambia kwamba wewe bana ni mwanaume, wewe bana rizika na ulicho nacho. Anamshauri sasa Sallam SK bana, hata kama jamaa alikuwa anaingizia hela, na inaonekana kweli jamaa alikuwa anaingizia hela nyingi sana.
Ukiangalia niliona interview moja hivi ya Karima Story anasema kwamba Harmonize ametoa rosi kwa kampuni. Ametoa losi kwa kampuni kubwa sana.
Yeah, kweli.
Unaona eh? Na ukizingatia Harmonize tuka tunaona msanii ambaye alikuwa anafuata baada ya Diamond ni Harmonize.
Yeah, okay.
Akienda sehemu yoyote lazima ajaze. Ile ni pesa inaingia. Unaona, akienda kwenye show yoyote ile lazima ajaze ukumbi, ajaze mauwanja, ajaze sehemu yoyote ambayo atakuwepo.
Yeah, kwa sababu alikuwa ameshakuwa mkubwa, ni msanii ana jina kubwa, alafu na yeye ni yani alikuwa ameshapata alikuwa na fans base kubwa, unaona?
So yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana yake na kweli of course inaweza kuwa ni loss kubwa sana. Umeona kwa kampuni ya WCB walipata hasara.
Yeah, lakini sasa si maneno haya ya H Baba. H Baba anasema kwamba eti Sallam SK pale alipokuwa anafikiria.
Analia.
Alipokuwa anafikiria analia, ili jamaa ili piga losi kampuni.
Unajua zile. Lakini ukizingatia kwenye video ambayo tumetoka kukuletea ni kwamba tuweza kusema moja kati ya sababu ambazo zilitajwa ni kwamba inawezekana Harmonize walitupiana maneno ya ajabu na Sallam SK kipindi kile kwenye milioni 600 pale ya kwamba labda Harmonize aligoma kutoa, labda Sallam SK akaamua kusimamia njuga kwamba bwana toa hela, unaona toa hela uende kivyako, lakini bila kutoa hela hauendi.
Of course. Yeah.
Ndio maana
Utamilikishwa kila kitu, itakuwa chini ya WCB.
ya unaona, kwa hiyo ndio maana hata H Baba anapata ujasiri wa kusema kwamba Sallam SK bwana alikuwa anasema yani hili jamaa limelisha kampuni Sara alafu alitaki kuchuja. Ndo mambo yanazidi kwenda kuwa yanazidi kuwa makubwa kila itwa leo, unajua.
Okay.
Na ukiangalia H Baba yeye manake anazungumza kutokana na utimu ambao anao.
Yeah. So, sometimes nakuwa nawaza hivi mshikaji labda kuna kitu chochote ambacho anachopewa na Harmonize, labda kuna cash fulani anakuwa analipwa blaza ni au anaweza kumpiga udogo, nimebanana mwa umeme luku imekata hapa ni dogo, nimeshata buku ngapi ni umeme, labda kuna maisha kama yale au tu ni ile utimu, kwa sababu anashabikia mpaka vitu vya vingine kwa sio vya kawaida, yani vitu vya yani vile vidogo vidogo sana vya kupotezea ya anakuwa anaviongelea.
Yeah. Yana vijua.
Yani kwa mfano labda anaweza kata ngoma, labda hata Harmonize kaongea kitu fulani akichukua kile kitu alichokiongea na akakisifia zaidi na zaidi, kwa maana yake labda kuna kitu mahali fulani mbona anayoyapata ampromote jamaa, au ndo ushikaji tu kwamba hivi alishaamua tu kuwa yani kama mdogo wake anaamua kumpromote, hatujui, au kuna hela yote. Ngoja tuone, kwa sababu tulimwona Kiuchifu na yeye alikuwa vile vile, alikuwa japokuwa alikuwa sio mwongeaji, lakini alikuwa anatembea sana na Harmonize, na wametoa kama video tatu kama sio nne, walikuwa wote sehemu tofauti tofauti wanazunguka. Baadaye tukaja kumuona nani Kiuchifu anza kutembea, anafanya interview, analalamika kwamba Harmonize alikuwa anajali, anajali mambo yake tu, mimi shughuli yangu nikimwambia anakuwa anazipotezea. Kwa hiyo huenda sana hii inaweza kaja, japokuwa tuombee itokee, tunaweza kumuona tena na huyo hapa tena H Baba tu au tumuone tena anamwongelea Harmonize. Unajua Tanzania wako ni wanafiki sometimes. Unaweza kuwa unampromote kwa sababu unapata kitu fulani kidogo, labda anakusupport, labda una face sehemu fulani, anakwambia dogo, unaweza kuwa na balance kiasi fulani hivyo, unataka unisaidie, anakusaidia.
Yeah.
One day kuja kumuomba hela kwamba dogo nisaidie kitu fulani, akasema aisee, nimebanana mwenyewe niko vibaya, unashangaa na mabifu yanaanza kitu kama vile. Lakini kama kweli anaamua kumsupport kama mdogo wake kutoka moyoni, aendelee kumsupport hivyo hivyo, ya msupport, maisha yaendelee.
Yeah. Lakini sasa sema upinzani anauzidisha sana.
Yeah, of course anauzidisha, afu yeye ndo anasababisha chuki hao. Yaani hao ndo wanasababisha chuki ziendelee mtandaoni, pazidi kuchafuka, maneno yaendelee kuwa mengi kwa sababu ya issue kama hizi.
Kweli.
Unajua Harmonize bana, hata kutoka WCB, yani jamaa alianzaga, unakumbuka kuna kipindi fulani WCB wali introduce ile platform unanunua nyimbo, ile digital platform ya kununua nyimbo ya WCB, kwa inaitwa sini jina gani? Nimeshaisahau, lakini ilikuwa ni platform fulani hivi unaingia unanunua nyimbo za Wasafi tu, yani kwa ajili za Wasafi. Na nyimbo walimsanii wa kwanza ambaye alianzia kuna nini kuweka nyimbo zake kwa za Harmonize, wakasema tumechukua mfano kwa nyimbo za Harmonize. Harmonize kile kipindi alichukua gari alireact akasema kwa nini mimi kila kitu ni mimi? Kuingia WCB nimeanzia mimi, alafu tena mambo mengi mko mmetolea mfano mimi ni kwa mimi ndio nile hasara nyimbo zangu zifanye kitu kama vile. Lakini issue iliishaga. Kwa hiyo jamaa kumbe akabaki na chuki moyoni, yani kwamba mbona mimi yani WCB tu, yani mimi kwa mimi natoaga mfano. Mpaka sasa kuja kuona jamaa kajitegemea, wakina Chibaba ameshawachukua, ameshakuwa wasemaji wa mshikaji. Yani tunamchukua Chibaba ni kama nani, Juma Lokole.
Mwijaku ya nani Juma Lokole ya.
Juma Lokole walivyo kwa Diamond.
Yeah.
Yeah, of course na ndio hivyo hivyo, yani wanaongea sana kiukweli mpaka wanasema vitu vya ajabu ajabu wanaongea, vitu vya wanaongea. Kwa ndio hivyo bana, yeye ndo ameweza kusanua hivyo kwamba Sallam SK baada ya kumwona Harmonize anaingia, alianza kufikiria vile alivyokuwa anaongea sasa jamaa.
Yeah, manake ametolea imagination ya kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale.
Kwamba jamaa alikuwa anafikiria.
Unaona zile.
Kweli.
So ni mambo kama hayo bwana, sisi tukaona ni bora tukusanue kikiwa bado cha moto kabisa. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.